Kwako nikirudi kwako, kuna baadhi ya vitu vimekwama site, nataka hela. Diamond akaniambia kwa kweli mpaka umekuja kweli una shida na hela. Kama na shida na hela, nataka milioni 35 ili niweze kwenda kufanya mambo yangu. Sasa nakupa hela lakini usiende kubeti. Diamond Platnumz Lukuga. Nikamwambia ndugu yangu, ningekuwa na beti tu peke yake nisingejenga ghorofa 3 hapo Ugoba. Lakini kwa sababu ulinipa nguvu, ulinisapoti, basi najua hela gani ya kubeti, hela gani ya kujenga. Naomba milioni 35 nipeleke site. Akasema mdogo wangu, ndugu yangu, kaka yangu, mtoto wangu na kusapoti milioni 35. Akapigiwa Fumbwe. Fumbwe hapa ninapoongea mimi na wewe, ngoja nimpigie simu, namweka live. Hili si swali jipya. Ngoja nimpigie hapa, namweka live hapa hapa Fumbwe, msikie akipogoma, akiniambia ni nani ambaye anatakiwa nende nikachukue fungu kwake Don Fumbwe, kwa sababu haya ni maisha, na ukiwa unamheshimu mtu unamkubali, usimseme pembeni. Ukiwa unamheshimu mtu na unamkubali, usimseme pembeni, wala mtu asije kukuletea utani kwamba Diamond unamuonaje. Wewe kandamiza, yuko vizuri, amenyooka. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja kukuchota ili baadaye aende akapeleke hizo voice record, sijui kwamba bana Baba Levo alikuwa anakusema pembeni. Sina utani kwa Diamond, na yoyote atakayepambana na Diamond nakufa mimi kabla yake, mimi nakufa kabla yake. Yoyote ambaye atajitusu kusema anataka Don Fumbwe,
Niambie.
mambo vipi baba?
Poa baba.
Anayenipa hela ni nani? Niko sehemu gani umesema?
Wewe kwa kwa Shafi Daudi pale Sinza.
Kwa Shafi Dauda.
Pale makaburini wewe nipe namba mtu anayemtuma ni
Anaenda mwenyewe, hizo ni hela baba.
anampa namba, basi utampigia, utakuwa mimi baadaye nimekutana Fumbwe fika pale.
Haya sawa, nashukuru sana. Huyo ni Fumbwe. Huyo ni nani? Ili si swali jipya umelileta. Umeona? Mimi huwa siongei uongo. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ameweka nguzo zake kuhakikisha Baba Levo anakuwa na heshima katika nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana wote waliomsaliti saliti wote chali cha mende. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumgusa. Sasa hivi Diamond ni lijitu likubwa. Ni lijitu likubwa. Jana amenionyesha ameenda kununua viwanja 9 Mbweni. Mbweni ambako watu wakigusa wanaambia bilioni 2, bilioni 9. Kama unabisha tufunge safari na maiki zote hizi na kamera zenu, niwaoneshe kimoja na hati. Kwa sababu mimi Diamond sasa hivi akiniambia nimenunua kiwanja, namwambia nionyeshe hati. Naipiga picha ili tukibishana na kuonyesha tunaenda hii hati namba ngapi, jina nani, Nasibu Abdul, kiwanja hichi hapa. Hapa waziri mkuu, hapa yeye, hapa sijui IGP, sijui nani, yani ni maeneo hayo.
Kuna swaga baba.
Lukuga.
Yes, okay. Baba Levo, umeeleza kinagaubaga kuhusiana na Lukuga Diamond Platnumz.
Lukuga.
Mimi umenigusa sana. Lakini juzi tuliona Lukamba Lukawi.
So hatujibu maswali hayo. Hatujibu hayo. Hatujibu maswali ya watu ambao washapotea, tuwarudishe kwenye njia. Hii ni King D. Hapa kwanza hii ninavyojua ndio mtajifanya ndio main story. Ukiposti hii unanijua katika mambo ya
Baba Levo, mimi nazidi kukupongeza kwa sababu kila unachokiongea ni main point, of course.
Yeah.
Watu wanapokea kwa uzuri. Ukiona mtu anapiga makofi, maana yake kuna kitu kimemwingia ndani yake kuhusiana na King D.
Yeah. King D, yeah.
Moja kati ya vipindi vyako bora kabisa pale Wasafi, kipindi ambacho kinasikilizwa na watu wengi wanapokuwa wanatulia wanarudi majumbani kwao jioni, ni Jana na Leo.
Jana na leo. Yeah.
Moja ya kipindi baada ya Simba Sports kushinda na kuingia fainali, ukatoa ahadi kwamba kama Simba watachukua kombe la shirikisho, uko tayari watu waende kuvunja gorofa lako.
Yeah. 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 Gorofa langu.
Sasa baadhi ya mashabiki wa Simba wakawa wapo maskani, unajua sisi ni watoto ambao tunakaa maskani mtaani. Wanasema Baba Levo kwa nini hajaonyesha location ya gorofa lilipo, ili jambo likitimia wafanye vile kama ambavyo wamefanya na kuisisitiza serikali kwamba isiingilie.
Mimi ni shabiki wa Yanga na jambo lolote jema la Simba silikubali. Jema sio baya, jema lenyewe silikubali, jema. Kwa hiyo nawaombea, natumia maiki hizi kuwaombea Simba wasichukue kombe, waishie hapo hapo, wapigwe na Berkane, wapigwe kule, wapigwe huku, watulie, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Na ndio watakuwa wamepoteza makombe yote. Hakuna kombe hili lingine tunachukua huku na Zanzibar tunachukua, na lile lingine la shirikisho hapa tunachukua.
Watabaki kama walivyo. Kwa mara ya kwanza mwaka huu Simba watabaki watupu. Simple and clear. Waambulie hizo medali zinawatosha. Kwa kusema hayo machache, thank you very much.
Makofi.
King D ni mkombozi wa Watanzania wanaofanya biashara ya bodaboda, wanaofanya biashara ya pikipiki. Nashukuru sana mheshimiwa. Naomba sasa nigawe zawadi ya t-shirt na kwa watu.
Yes.
Nendeni mkaitangaze King D popote mnapokwenda.
Sasa
Nendeni mkaipe heshima King D popote mnapokwenda.
kabla Baba Levo hujagawa t-shirt, yuko mkurugenzi wa idara ya masoko na marketing hapa kutoka King D ambaye nadhani pia angekuja kidogo asalimie.
Yeah.
Tafadhali tunakuomba.
Wewe sawa masoko ulikuwa wapi muda wote? Niambie tajiri.
King D oye!
Oye.
Jamani, bei imefariki. Mawinga najua mnanifahamu, wasiongei sana, mimi nafanya kazi tu. Ukija King D utanikuta mimi, alafu napata bei za punguzo leo. Natangaza rasmi crankshaft 24,000 unapata kwa King D. Njoo na hela yako.
Bwana, t-shirt hizi hapa tunawagawia vijana ili iweze kupendeza na King D.
Kipindi okay.
Pendezeni na King D.
Lete mzigo wa t-shirt.
Naomba taratibu, wala msinanili. Taratibu, hivi turushe kwa nyuma.
Ukipewa tulia. Ukipewa
Sisi lengo letu tunataka kuona Watanzania dogo. Dogo mwachie hiyo, dogo mwachie, chukua hiyo. Mwachie huyo dogo. Haya. Sisi lengo letu tunataka tuhakikishe Watanzania wanavaa t-shirt safi kabisa kutoka King D. Wewe dogo, leta t-shirt huko. Acha ujinga. Sisi tunataka Watanzania wavae t-shirt safi za King D, wakaitangaze King D kokote walipo.